Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, ukiona haya mambo 8 yanatokea kwenye maisha yako, si kitu cha kawaida. Ndoto hizi 8 ni ishara kwamba wewe una karama ya utumishi mkubwa wa kitaifa na kimataifa, lakini pia kwamba Mungu ameweka kitu ndani yako na anakulazimisha ukamtumikie, kwani amekupa vipawa. Nataka nikuambie kitu. Vipawa vya Mungu huwa vinawafata watu wanaojitoa kwa Mungu sana. Inawezekana ni mtu ambaye unawajali watoto yatima, inawezekana ni mtu ambaye unalea watu wasiojiweza, inawezekana ni mtu ambaye unapitia maisha ambayo unawasaidia watu, unatoa michango kanisani sana, unajenga makanisa sana, unakuwa ni mtu ambaye ni mwema kabisa. Kwa unapokuwa ni mwema duniani, Mungu anaona, anakubariki na anaweka kipawa kikubwa ndani yako. Mfano, ukichukulia mfano mzuri tu Dorcas ambaye alikuwa anashonea nguo wajane, alipokufa Petro alikuja akamfufua kwa nguvu za Mungu kwa sababu alikuwa anawasaidia. Kwa hiyo Mungu akampa neema ya ufufuo. Lakini pia Kornelio, muda wa saa 9 malaika wa Bwana akamtokea kwamba sadaka zako na maombi yako vimepokelewa na Mungu akambariki. Lakini angalia mfano mzuri pia Abil. Abil akabarikiwa kwa sababu ya sadaka yake iliyokuwa ikimpendeza Mungu. Si huyo tu, chukulia Daudi akapewa kitu ndani yake kikubwa kwa sababu alikuwa akimpendeza Mungu usiku na mchana. Sasa leo nataka nikufundishe, ukiota ndoto hizi 8 usione ni kitu cha kawaida, chukua hatua mapema. Hata kama hujaanza, hata kama huna mwelekeo, hata kama hujui uanzie wapi, anza kupambana na Mungu atafungua njia na utaanza kumtumikia kwa jina la Yesu. Ndoto ya kwanza, unapoota unasikia sauti ikikuelekeza juu ya andiko fulani la Biblia. Ukiota ndoto inakuelekeza andiko juu ya Biblia, ina maana hiyo inakuonyesha kwamba huduma yako itasimamia kitu gani, lakini pia uponyaji wako umejikita kwenye nini, au lengo kwenye maisha yako limejikita. Inawezekana ni mgonjwa, unapitia ugonjwa mwingi sana, Mungu anaweza kuelekeze kukuponya kupitia andiko. Inawezekana unahitaji Mungu aje akutumie kuwahubiria watu Injili. Mungu anataka kukupa kipawa cha unabii, anataka kukupa kipawa cha uponyaji, anataka kukupa kipawa cha kunena kwa lugha. Mungu atakuonesha kupitia andiko, au anataka ufanikishe lengo fulani, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, au ni kwenye kitu chochote. Mungu atakutumia andiko. Ana uwezo wa kulisikia likisoma kabisa kama sauti mara ya kwanza, ya pili, hata muda mwingine ya tatu. Lakini watu wengi huwa hatujali, kama Ayubu 33:14 hadi 16 inavyosema. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ukiona picha ya maandishi angani. Maandishi yale yanaweza yawe ni short message kilivyomtokea yule Nebukadreza yaliyokuwa yakimuonya, lakini au yanaweza yawe ya kukuelekeza juu ya kitu fulani ambacho kinataka kikuunganishe na Mungu, lakini pia yaweza ikawa ni picha ya maandishi yanayotoka kwenye Biblia. Ukiona picha hiyo usipuuze, fuatilia yale maandiko yana maana gani. Lakini pia unaweza uone maandiko chini huko juu, ukaona chini aidha ni kuzimu au ni kwenye moto au ni kwenye nini. Yale maandiko jitahidi ujue yana maana gani. Kama yako chini, yako kama maeneo ya kuzimu, ina maana Mungu anakuonya, anakutaarifu jinsi watu wanavyofanya vitu vya ovyo duniani na namna utakavyoweza kuwakomboa au kujiepusha navyo. Kwa hiyo Mungu anakuonya. Lakini kama ni maandiko ya juu, ina maana Mungu anakupa taarifa juu ya hatima ya maisha yako. Muda mwingine anakuambia, anakuweza kuambia Mungu anakupenda au Yesu anakupenda, au picha fulani ya maandiko, kifungu fulani ambacho kinakuelekeza kufanya jambo fulani la kiimani kwenye maisha. Unapoyachukua yale maandiko ukayafanyia kazi, nakupa uhakika ndo msingi wa maisha yako na Mungu ataanza kutumia kwa viwango vingine. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto ukioneshwa miti shamba au miti fulani fulani kwa ajili ya uponyaji wa magonjwa Tofauti tofauti. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unaumwa kwa muda mrefu, unapitia changamoto, ukamwomba Mungu unahitaji uponyaji. Mara ghafla unashangaa na kuonesha miti fulani, anakupa maelekezo. Roho Mtakatifu hawezi akakuchanganya. Na hii itategemea kwamba wewe ni mwombaji na unamwomba Mungu sana juu ya tiba, juu ya maisha yako au tiba juu ya mtu fulani. Lakini pia wewe ni mtu ambaye ni mtakatifu, unaenenda katika njia za Mungu. Kwa sababu ndoto hii ya kuota mitishamba inaweza iwe ni roho ya giza kama wewe si mtu wa Mungu. Kama si mtu wa Mungu, ina maana shetani atakutumia kwa ajili ya uchawi. Lakini kama ni mtu wa Mungu, unaomba na unamtegemea Mungu na unamtegemea Roho Mtakatifu, atakusaidia kwa ajili ya kukuonesha namna utakavyoweza kutibu magonjwa mbalimbali. Wewe uwe ni kama tibabu, kama daktari, au ujitibu ugonjwa wako na wasaidie watu wengine kiroho. Lakini kitu cha nne ni ndoto ya sauti kwamba nijengee madhabahu. Inawezekana ulishawahi kusikia sauti inakwambia nijengee madhabahu, nijengee madhabahu, nijengee madhabahu. Muda mwingine Mungu anaweza kuonesha hadi sehemu ya kumjengea madhabahu, hata kama hajakuonesha, lakini akishakupa kibali cha kujenga madhabahu, ina maana ni wito wa Mungu wa kuhitaji umtumikie full time, uache mambo yote ya kidunia, ufocus kwake na uieneze Injili, kwa sababu maandiko yanasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Na ukipewa ile kwamba nijengee madhabahu, hajakwambia kaa chini ya msimamizi fulani, ina maana wewe ndo inabidi uongoze yale madhabahu na uweze kuyasimamia, na Mungu atakutumia kuonesha ishara, miujiza, unabii na mambo mbalimbali ya kimungu kulingana na karama aliyoiweka ndani yako. Lakini ndoto ya tano ni ndoto ya inakwambia kwamba nitumikie, ila uwe chini ya usimamizi au uangalizi wa mtu fulani. Unapoambiwa kwamba nijengee kanisa au nijengee madhabahu, lakini uwe chini ya mtu, hiyo ni ishara kwamba Mungu hajakupa ile full mandate ya kuendesha madhabahu wewe kama wewe. Unaweza uhubiri, unaweza uhudumu, lakini uongozi na utawala uwe chini ya mtu fulani. Either anaweza angalia elimu yako, lakini pia anaweza angalia vizuizi vilivyopo kwako, labda weakness ulio nayo, kama alivyoweza kumweka Moses akampa kibali, lakini Haruni akawa msemaji mkuu wa Moses. Lakini pia anaweza aidha aangalie kwamba je, hujui kusoma? Kama haujui kusoma, kwa hiyo pia Mungu atakutumia kwamba ukae chini ya mtu, kwa sababu anaweza angalie uwezo wako, labda jinsia yako, kama huna uwezo mkubwa, ili Mungu akuweke chini. Umempendeza sawa, unamfanyia mambo mazuri na amekupenda, amekuchagua, ila uwezo wako wa kutawala, ile administration, utawala, yawezekana huwezi. Kwa Mungu atakupa mtu sahihi ambaye utakuwa chini yake na ile huduma yake itafika mbali. Unachotakiwa pale ni kuangalia huduma ambayo kama hajakuelekeza uwe chini ya mtu fulani, basi tafuta huduma ambayo iko vizuri na misingi fulani mizuri, ambayo sasa wewe utaingia chini yake na fungu la 10 lako utakuwa unapeleka chini ya huduma ile ambayo itakupa uwezo wa kukusimamia, lakini pia utakuwa unatoa fungu lako la 10 kule. Lakini ndoto ya saba, unapoota watu wakikutolea unabii au wakikupa zawadi za kinabii juu ya maelekezo ya Mungu na kipawa cha kimungu ambacho kinaendana na watumishi wa Mungu kwenye maandiko matakatifu. Ukifuatilia vizuri, Elia alimpa zawadi Elisha ya nguo yake. Na wewe pia unaweza wote watumishi wakikupa zawadi chochote tu, lakini hiyo ikiwa ni ishara ya kuonesha kwamba hichi ni chako, kamtumikie Mungu. Ndoto hiyo inalenga kukutoa kwenye giza, inalenga kukupa kipawa cha hali ya juu, inalenga kukupa karama mbalimbali ambazo Mungu kupitia huyo mtu ataziweka juu yako. Kwa hiyo maisha ya kusikiliza sauti ya Mungu, maisha ya kuona picha za Mungu, maisha ya kuona unabii juu ya maisha yako ni ishara wazi kwamba Mungu anahitaji umtumikie. Si swala la kujiuliza mara mbili mbili wala kusubiri mpaka watu wengi wakutabirie au we mpaka uoneshwe mara nyingi zaidi. Jua Mungu ameshakuita, unahitaji kuchukua hatua. Hata kama hauna chochote, anza taratibu, jifunze, fuatilia online, fuatilia madhabahu mbalimbali, Kuza kile kipawa na Mungu atakufikisha mbali na kukuonesha mambo makubwa sana hapa duniani. Lakini ndoto ya saba, unapoota ndoto inakwambia kwamba nitumikie. Kuna muda mwingine inaweza isikwambie utanitumikia kwenye nini, anakwambia kanitumikie. Unapoona picha, maono au sura au maneno, au muda mwingine unaona mtumishi wa Mungu kwenye ndoto anakwambia, Mungu anasema ukamtumikie. Au muda mwingine unasikiliza sauti au picha au maneno. Hii ina maana gani? Mungu anataka ukamtumikie kulingana na kile kipawa ulichonacho. Unaweza umtumikie kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya uinjilishaji, kwa njia ya kujitoa kwa ajili yake, kuwasaidia watoto yatima na vitu mbalimbali ambavyo vinampa Mungu utukufu. Lakini ndoto ya nane na mwisho ni ukiota tukio kubwa la ajali, tukio kubwa la sherehe, tukio kubwa la jambo au la vifo fulani fulani ambalo ni kubwa, lakini baadaye hilo tukio umeshaota linakuja kutokea kama vile ulivyoliota, au ukamwotea mtu ikaja ikatokea kama vile ulivyoota. Hiyo inakuwa ni ishara ya nguvu ya Mungu ya kukuonesha maono, ya kukupa taarifa, kwa sababu kazi ya nabii ni kubeba taarifa ya Mungu iliyopita, iliyopo na ijayo. Kumbuka Mungu ni Mungu mkubwa ambaye yupo juu ya muda. Kwa hiyo ndio maana watumishi wa Mungu, manabii, wanakuwa na uwezo wa kuona kitu kilichopita, kilichopo na kijacho, kuweza kukithibitisha na kuweza kupewa maelekezo na Mungu namna ya kuzuia jambo fulani baya lisitokee. Kwa hiyo kinachotakiwa pale wale wanaopata unabii ni kuchukua hatua na kutopuuza, ili Mungu azidi kuokoa jambo lisitokee baya kwenye maisha ya watu. Nataka nikwambie, ukiona haya mambo nane, ndugu yangu, kokote kule unakonisikiliza, usipuuze, chukua hatua, kwa sababu Mungu ameshakupa kibali. Unachotakiwa ni kuchukua hatua. Mungu alipomwambia Ibrahim kwamba nenda ukanitumikie, nenda nitakufanya kuwa taifa kubwa, utapata watoto kama nyota za angani na utakuwa taifa kubwa. Ibrahimu kipindi hicho alikuwa hana mtoto, ni matasa, lakini pia akamwambia toka nchi uliopo. Hakumpa chochote, hakumpa pesa, hakumpa chochote, alimpa baraka. Na kama tunavyojua kwenye maandiko anasema kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Unachotakiwa ni kuamini baraka za Mungu, kuamini sauti yake, kuamini neno lake na kuchukua hatua. Alafu pale ukijenga imani, basi Mungu atafanya kila kitu kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kumtegemea yeye 100% na kumtegemea Roho Mtakatifu akuongoze na kukufundisha maisha yako yote. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu anakupenda na anahitaji umtumikie, usipuuze. Asante sana. Be Shining Star. Thank you for watching.